Ogopa sana mtu anayekuonyesha milki. Mabinti, kuna watu wanakuambia nakupenda, alafu anakuambia nina hiki, nina hiki. Shetani anamjaribu Yesu, anamuonyesha milki, anamwambia unaona hivi vyote hivi nitakupa, vitakuwa vyako vyote, magorofa manini makubwa, anamuonyesha milki. Ogopa sana watu wanaokuonyesha milki. Hey. Haleluya. Ogopa sana mtu anayekuonyesha milki. Mabinti, kuna watu wanakuambia nakupenda, alafu anakuambia nina hiki, nina hiki. Achana na huyo mtu anakuonyesha milki, mimi nitakupa hiki, nitakupa hiki. Mimi niliwaipataga mtu akaja kwangu eti anataka anioe. Anataka kunioe, kunichumbia. Sasa anasema nikikubali, kaweka milioni 25 hapo. Ananiambia ukikubali hizi hela zote zako, alafu ile nyumba nitakumalizia, watoto nitawasomesha. Mimi sina shida. Alafu yani ukikubali, mimi leo leo tunaenda showroom, hizi 25 nakupa, tunaenda showroom, unaenda kuchukua gari. Alafu wakati huo unaona jaribu linapokuja, wakati huo watoto wote wamefukuzwa shule. Unaona jaribu linapokuja, watoto wamefukuzwa shule, anasema ukinikubali nitakupa hivi vitu. Haleluya. Vitu ni vya sasa, hivi ni vya kitambo, ni vya muda mfupi. Tena ogopa watu wanavyokupangia hivyo, hujui ni nini wanacho. Mwingine unaweza kumwambia hivyo, kumbe ana ugonjwa ndani yake. Utafanyaje? Yaani niache heshima yangu, huyu Yesu nimejitunza. Yes, utakubali vitu vya muda, lakini utaenda navyo kwa muda mfupi. Alafu yote uliyofanya nyuma yanakuwa hakuna kitu. Tuombe mambo ya ufalme. Haya mengine tutazidishwa, ni nyongeza. Unajua mkazo wa shetani, lengo lake anawekea mkazo kwenye vitu vya dunia hii. Tunakumbuka alivyomtokea Yesu wakati ule anamjaribu. Alimwambia kwanza kwa habari ya mkate, kwa sababu alijua Yesu ana njaa. Amefunga siku 40 na ana uhitaji wa kula, na hilo ndio hitaji la ukaribu. Akamwambia, wewe si ni mwana wa Mungu? Mbona unao uwezo, unazo, yani wewe unao uwezo wote. Ni kweli Yesu anao mamlaka kwa sababu ni Mungu, pia ni mwanadamu. Hebu amuru jiwe hili liwe mkate. Kwa sababu Yesu alilijua neno la Mungu, akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate. Unaona majibu ya Yesu yanaelekea kwa umilele. Anasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Wakati shetani anataka poze njaa ya leo, na ndivyo hivyo hivyo watoto wetu wengi wameibiwa kwa sababu ya kupoza leo. Watu wengi tumemwacha Yesu kwa sababu ya maisha ya leo. Hata wachungaji wengine wameingia pabaya kwa sababu ya maisha ya leo. Tukaenda kumwabudu shetani ili tupate furaha ya leo, tukasahau iko kesho. Lakini Mungu anatutaka tupate uzima wa milele. Tuombe mambo ya umilele. Hivi vingine ni nyongeza. Wewe hata ukiishi hivyo lakini ukampendeza Mungu, mbinguni unaenda.